Athi River in Machakos County hosts a unique haven for women and teenagers, Ulumuddin Islamic Center.
Sasa leo insha Allah tutafanya revision ya Suratul Fatiha.
Hafswa Diko is the brains and heart behind this center. We find her doing what she loves best, imparting vital religious knowledge through madrasa. Here, the women are taught how to read the Quran and how to abide by its teachings. Hafswa's inclination to empowering women started right after she was certified as an Ustadha 9 years ago.
Nilipomaliza mahad nikawa nafundisha jamia na wamama wanakuja wananiuliza maswali. Hayo maswali nitawajibu kulingana na vile Uislamu umesema, nitawafundisha, lakini by the end of the day wanarudi na the same same issue. Bado nikawa na feeling kuna gap somewhere. So my dream of doing psychology haikuenda hivyo hivyo. I went back to school nikasoma na ndo nikaweza kushikanisha psychology and dawa. Dawa is now preaching.
A former school principal, having left the profession 4 years ago, Hafswa is also privy to the challenges teenagers face. As such, she also invests time in giving them counsel at the center.
When I do the workshops for girls and boys, our theme is to empower them in matters concerning deen and dunya. They have a place to express their feelings and thoughts. Other than kuna mambo ambayo yanatokea, Uislamu umetuambia ni haramu na wamesoma kwamba ni haramu, lakini to them zile challenges za teenagehood, anaona kwamba uharamu wake iko wapi, yako sawa. Nilitaka madrasa yangu isionekane ni madrasa tu, but a home away from home. Mtoto akija anajua kwamba nina mama na rafiki wa kuzungumza naye, si mwalimu tu.
Hafswa works in conjunction with 3 other teachers to run the Islamic Center. In addition to madrasa and counseling services, the center also offers computer classes, tailoring and taekwondo for all and sundry.
Taekwondo si Waislamu peke yake, even the tailoring and computer si Waislamu peke yake, kwa sababu ni pia lazima urudishe mkono to the community. I also work with Christians. Counseling pia it's open for Christians, they come for sessions, it might be it marriage or individual sessions. So kuna Christians ambao wanakuja for the sessions.
Sasa wamama kuelewa kufanya vitu kama kompyuta. Leo kazi ikatokezea kama IEBC, wakasema wanataka watu wa kompyuta. Kwa nini hawa wamama wasiende? Leo tukapata tenda ya shule. Kwa nini hawa mama wasishone hizi nguo zikawasaidia wale wakaenda kusaidia na wakajipatia ada yao kidogo ya kuwasaidia. So this project ni kama imeleta enlightenment to women in Athi River and the environment.
The center is a lifeline for many. However, it has flourished in the midst of many challenges. This mother of 3, wife and a Muslim woman living out her dream has been no mean feat.
The authority wakati ule ilikuwa, as you understand, madrasa zikifuatiliwa, they did it, si kwamba sijasumbuliwa sana, but wakijaribu kufanya uchunguzi wao, they look, by the end of the day it's not what we think, it's something better.
Ni kazi kubwa sana amefanya ambao wanawake wengine pia ni vigumu kwao kufanya. Maybe wazee wao hawataki ama mashekh wanafuata zile tamaduni za zamani za kwamba wanawake hawezi toka nje, wanawake hawezi pata elimu, lakini sasa yeye amefanya tofauti, inanipa moyo sana kumsupport.
With a center to run, women and teenagers to empower and a home to keep, Hafswa is a believer that you can have it all if you just dare believe.
Wamama ningewaambia ni Waislamu ni Wakristo, tutoke tujifundishe, we need to be empowered, kwa sababu this is 21st century. Katika malezi vile tulivyolelewa sisi sivyo vile tunavyotarajia watoto wetu tutawalea. Ndio tutataka kucorrect ile mistake wazazi wetu walifanya, na tutacorrect if tutaweza kujua ni makosa gani. Kwa hivyo watu watoke wasome, wajifundishe, waweze si kubaki tu ndani ya nyumba. Kazi umepata, any opportunity umepata chance, grab it, do it. Don't just sit there and wait for someone. There is no perfect moment. It is now.
For Women and Power, my name is Gladys Gachanja.